Kazuzu, wewe ni miongoni mwa Watanzania waliotoka Dar es Salaam kuja Kigali kutazama gemu ya Yanga na El Merreikh. Yanga anaondoka na ushindi wa magoli 2-0 ugenini, mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili klabu bingwa Afrika. Unauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo kwa ujumla wake ukiangalia ni mchezo ambao Yanga kwa asilimia kubwa waliutawala huu mchezo. Kuanzia kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi, lakini jitihada za mabeki pamoja na golikipa wa El Merreikh waliwachelewesha Yanga kupata goli. Kipindi cha pili walianza pia kwa kasi, nafasi mbili clear chance za Clement Mzize pamoja na Aziz Ki wakashindwa kuzitumia vizuri. Alipoingia Kennedy Musonda tukaona timu ikabadilika kwa sababu kocha aliona abadilishe mfumo kwa maana ya kupunguza nguvu kubwa eneo la katikati, anamtoa Mudathiri, anaongeza nguvu kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga wana uwezo wa kucheza kama viungo lakini pia washambuliaji. Kitendo ambacho kiliwachukua Yanga muda mchache wakapata bao la kuongoza na baadaye bao la pili la Clement Mzize. Lakini kimsingi Yanga wangeweza leo kufunga hata magoli mengi kwa sababu wametengeneza magoli mengi, lakini El Merreikh ni washindani kweli kweli, sio wanyonge. Unaweza ukaona goli mbili za ushindi ambazo wamepata Yanga kama tayari wameshamaliza kwa sababu wako ugenini wanakwenda kucheza Dar es Salaam. Lakini football inahitaji kubakisha maneno, imeshakuwa na matokeo ya kikatili kupita maelezo kwa namna ambavyo wamecheza El Merreikh hususan kipindi cha kwanza, na wao walipata clear chance kama mbili hawakuweza kuzitumia vizuri, lakini mwisho wa siku Yanga walicheza vizuri na support ya mashabiki kwa namna ambavyo walikuwepo hapa. Akija mtu ambaye hajui chochote kuhusiana na football, ukimwambia Yanga ni timu ambayo ipo ugenini hapa, hawezi kukuelewa. Yanga walionekana ni wenyeji wa mchezo, majukwaa yote waliwajaza. Kwa hiyo big up kwa mashabiki wa Yanga, big up kwa Yanga kwa ushindi ambao wamepata hii leo.
Nani man of the match kwako? Kiambiwa uchague man of the match leo.
Ukisema nichague man of the match kwangu mimi nitasema ni Musonda, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameingia, kuingia kwake tu ndio ilikuwa turning point ya game. Kwa hiyo man of the match kwangu ni Musonda.